Mambo vipi everybody, bado hujachelewa wewe. Mwanaume kazini ndani ya Kaskazinimix, Untouchable Future Dream Masters Clever Makafamu wa fundi ndo anavyoniita tu wabaya wenzangu. Leo niko na mtu mbaya kabisa na exclusive interview wa kuitwa SHETA the SHETA the SHETA Age Baba Kaila. Mambo vipi mzee baba? Yo yo.
Yo, what's good bro? What's good? What's good bro?
Ah, bwana, naona leo nimekutembelea kwenye kitaa kingine hivi mzee baba, nimekuona umechili hapa maeneo.
Bwana, kweli na mitikasi mitikasi, kuna mtu anakuja kumuona hapa on time, naona mmebambia pia. Inakuwaje?
Shwari shwari mzee baba. Kwanza hongera kwanza kwa chupa kali, kwa audio kali mzee baba.
Alhamdulillah bwana.
SHETA uwaga ukosei mzee baba, ukitoa kitu kinakuwa kitu, hujai kutoaga boko mzee baba. Kwa nini? Tupe siri ya mafanikio yako.
Actually ni nani, ni the way mtu unajipanga, sio? Yeah, hilo ndio swala kubwa kwamba kujipanga ni kitu cha msingi sana, umeelewa bwana.
Yes.
Kwa hiyo unapofanya kazi yako huku umejipanga inakuwa ina make sense sana mwanangu. Bila hivyo kujipanga huwezi kufanikiwa kile kitu ambacho unakitaka ya. Hiyo ndio swala kubwa ya.
Ya, tumeona Kaila naye ameshika mistari ya babake kwenye ngoma, alafu mtoto anachana naye nini, mtoto ananata vile vile. Hivyo Kaila naye ni fundi au vipi mzee baba? Unamtengenezaje Kaila?
Anapenda music, anapenda kusikiza music. Nilichokuwa nakiangalia before ni kwamba afanye kazi yake vizuri kwenye masomo kama wajibu wa watoto wengine wote kuwapeleka shule na kufanya vizuri, kuhakikisha wanafanya vizuri shule, lakini sio mbaya wakafanya entertainment, kujifunza vitu vingine. So Kaila amekuwa anapenda pia music, umeelewa? So wanasemaga mtoto nyoka ni nyoka, na sio mbaya kumsupport kitu ambacho pia anakipenda. Kwa hiyo anashika verse zangu, ngoma zangu na ngoma za watu wengine, ngoma nikiwa naipiga kwenye gari na nini, next day au 2 days unasikia naye anaimba na nini na nini. So it's so good. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anaweza kufanya kitu chochote kizuri baadaye.
Ya, tumeona Kaila nyimbo nyingi sana SHETA ukiwa unaimba, hakuna nyimbo ambayo unakosa kumtaja mwanao.
Yeah.
Kitu gani labda unahisi kinavutia zaidi kwenye ngoma yako ukitaja neno Kaila?
Kwanza Kaila jina lake lina swaga ya Baba Kaila, Kaila. Na ishakaa kwenye beat yoyote. Baba Kaila, Baba Kaila. Yeah, unajua. Alafu I feel proud man. She is my daughter. She is my firstborn. So I feel proud like I have my baby girl ambaye ananifanya najiona mtu sahihi na ananipa faraja, ananipa furaha, umeelewa? Yeah, so ndio sababu ya msingi kusema kwamba Baba Kaila most of the time, na imekuwa kama brand name ya kwangu katika ngoma zangu. Ukisikia okay, lazima usikie Baba Kaila, au ukisikia Baba Kaila lazima usikie okay, umeelewa bwana, na vitu kama hivyo. SHETA the SHETA the SHETA ya Baba Kaila, okay, hizo ni brand names au brand slogan zangu ambazo nazitumia sana, yeah.
Tulijaribu kupiga story na Kimambo juzi kati hapa, alielezea juu ya audio ambayo uliifanya pale kwake. Ile ngoma tunaona Nandy ametumia beat. Naona wewe ndio umekaa vizuri zaidi, umefanya ngoma imekuwa kubwa zaidi. Je, kuna benefit gani Nandy anaipata ndani ya ngoma yako?
Oh, amebless tu, amebless yeye, amebless Kimambo mwenyewe ambaye ni mmiliki halali wa beat, kwa sababu beat ni ya producer. Kwa hiyo lazima muombe producer, pia umuombe mtu ambaye ametumia katika wimbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wote wali bless, yani there's nothing ambayo anaweza kubenefit zaidi ya kumpa big shout out kwa Kimambo na Nandy kwa sababu amebless, na Kimambo akaiongezea unyama zaidi, kwa sababu ukisikiliza Nandy Aibu na ukisikiliza Hatufanani, Hatufanani, kuna vitu vingine vimeongezewa speed na kila kitu na nyama nyama zingine kwenye beat.
Yeah. That's very different, yeah.
So it's so good, yeah.
Mle nimeona mmekaa wanyama watatu na wanyama watatu wako wakikutana kwenye kazi kama ile inakuwa ni hatari mzee SHETA. Uliwaza nini labda kumweka Jux, ukawaza nini kumweka Baisa katika ngoma yako?
Watu wanyama.
Yeah, nafahamu.
Mimi mwenyewe mnyama, wao wenyewe ni wanyama. Kwa wanyama watatu tukiacha mbuga tukiingia mjini, mjini ndo tumeingia, afu kazi ndo imefanyika kiasi hicho. Kwa hiyo Jux ni msanii mzuri kwangu kabisa, msanii bora kabisa kwangu kwa sababu anajibrand vizuri, lakini anafanya kazi nzuri. Baisa, ukizungumzia Baisa, ni true definition of real superstar.
Superstar.
Unaelewa? Those days mimi sijatoka, Baisa ametoka, amekuwa ame maintain, yuko pale. Tunakutana kwenye stage, sikute Baisa mimi alikuwa role model wangu. Kipindi Baisa na hit sisi tulikuwa watoto, umeelewa bwana.
Yeah.
Lakini naye katoka akiwa mtoto. Kwa watoto wote kipindi kile tulikuwa tunahisi kwamba tuna wish tuje kuwa kama Mr Blue, umeelewa bwana.
Exactly.
Kwa hiyo alitoka akiwa mtoto kabisa. Ukizungumzia ile Blue say Blue, siku hata kama miaka 18 alikuwa amefikisha na amekuwa ametoka.
Na yupo mpaka leo. Kwa hiyo flows ukizisikia zile na unyama aliokuwa amefanya ni unyama mkubwa sana.
Still.
So it's so good, yeah.
Ya, chupa naona limefanyika nje ya nchi. Ilikuwa ni plani yako kwenda kufanya South au nyimbo ilikuwa ina maandhari ya kwenda kufanya South?
Actually, wakati tunafanya mimi nilikuwa nataka tumalize tupige tu video tuitoe. Lakini Jux aliniambia kwamba this is not, it's not good, man. Kitu ambacho tumekiimba na tunachokitaka hapa tutakipata kwa gharama zaidi au tutakikosa.
Yeah.
Kwa what do you think we go to South Africa na nini, kama uko vizuri budget yako na kuruhusu. Nikaifikiria katika jicho la tatu, nikaangalia, okay, I can do that. Nimeangalia budget, nimeangalia ticket, accommodation, watu tukivaa, tukilala, tukinini, director tukimpeleka naye akila, akilala na nini na nini, budget nzima ya video. Nikaona so deni, so kesi haina short sana. Tukadondoka wote almost watu kama 7-8 hivi South Africa, tumekaa like 5 days kuikamilisha hiyo kazi, then unyama ndo wapo, yeah.
Sawa sawa. Mimi nimeiona video, nimeona video imekuwa kubwa sana SHETA, lakini but this time nilikuwa nataka nikuulize swali ambalo sidhani kama litakuwa linakufunga sana, lakini ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz way back.
Sipendi kuzungumza, nimezungumza sana masuala ya
Yeah, ni swali ambalo mimi nilikuwa nataka nifahamu pia.
singependa kuizungumzia, yeah, issue yote ambayo inahusiana
Usingependa kuzungumzia. Anyway, SHETA anasema singependa kulizungumzia hili swala sasa hivi. Anyway, basi ngoja tuendelee kupiga mastori mengine. SHETA, tuliona ulikuwa unataka kuleta crew yako. Nilikumbuka kwenye interview yako East Africa ulikuwa unazindua ile nyimbo uliofanyia, kama sikosei, ulifanya South pia. Ulifanya interview nakumbuka East Africa Planet Bongo, ulisema kwamba kuna wasanii ambao watakuja hivi karibuni kwenye lebo ya SHETA, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata majibu yoyote. Watanzania walikuwa wanataka kufahamu wale watu ambao ulisema utawaleta, wasanii ambao ulisema utawaleta.
no, wapo The Mafik, The Mafik si watu wangu kabisa, yeah.
Oh, The Mafik ni watu wako kabisa.
Yeah, The Mafik ni watu wangu. Wapo King Empire, mimi ni director wa King Empire. The King Empire is a record label, kama unaifuatilia vizuri au ushawahi kusikia.
Yeah.
Yeah, na wasanii wengine watazidi kuja, kuendelea kuja, kuja na kuja na kuja na kuja. Kwa hiyo ile swali nilizungumziaga miaka ile limetimia, The Mafik wametoka na tumeformulate King Empire as a taasisi, kampuni na familia ambayo tutafanya vitu vingi days coming.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo we are good.
Watu wengi walikuwa wanajiuliza King Empire ni ya nani, wengine wanasema hivi, wanasema hivi. Leo SHETA amezungumza ndani ya Kaskazinimix kwamba King Empire ndo watu ambao walisema hatawaleta. Leo yamewafungua masikio watu wengi sana. Nashukuru sana SHETA, ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanaendelea kujiuliza na wanaendelea kutoa maswali mengi.
Okay.
Nashukuru kwa kuwajibu. Tukitaka tuendelee na maswali yetu mengine, nilikuwa nataka nifahamu sasa hivi baada ya King Empire kuna program gani nyingine SHETA anataka kuifanya, labda tours za shows kama Wasafi Festival au una plani gani labda?
Plan ziko kubwa hiyo. See, we a big family and a big dream, yeah.
Big dream, yeah.
Kwa hiyo tunataka kwenda more than wasanii, more than festival, more than kuwa na tunataka kufanya vitu vingi kwa sababu hata record, naongea na CEO mara ya kwanza kabisa na tukashauriana kwamba King Empire isiwe ndo wasanii tu, na King Empire iwe ni taasisi au kampuni ambayo inaweza kudeal na vitu vingi vikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kufikiria kufanya matangazo makubwa ya makampuni tofauti tofauti. Tunafikiria kuleta macameras makubwa makubwa, kudeal na madirector wakubwa wakubwa nchini na nje ya nchi. Sehemu tunataka kufanya tangazo lake kubwa, unamtoa director India au wapi, na kila kitu kinapatikana hapa King Empire na surprise na vitu vinaenda. Lakini tuna stage, tuna light, tuna sound,
Oh.
tushaanza kufanya kazi, tumefanya kazi na TTCL, Rudi Nyumbani Kumenoga, project nzima ya kuingia mikoani na kurudi za King Empire ndio imefanya, umeelewa? Tunafanya vitu vingi sana, so we are good from there. Nafikiri dream zetu zitatimia kwa sababu hicho ni kidogo ambacho tulijaribu kuanza kufanya.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. SHETA, labda tulikuwa tunataka tumalizie interview yetu kwa maswali matatu ya mwisho ya kizushi kabisa. Katika Instagram yako account, kitu gani ambacho SHETA apendi kabisa na akikute mtu amekifanya katika account yake?
Mimi kwanza hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kwenye account yangu, ila labda umezungumzia kwenye kucomment.
Kucomment, ya, nazungumzia kucomment.
Yeah. Mimi sipendi kucomment kitu ambacho ukijui afu ukahisi kama unakijua au ukajifanya unakijua kwa kuelewa. Kama watu ambao let's say wanazungumzia about Hiyo umekopi na kupaste beat ya Nandy umeiba.
Yeah.
Like no, hiyo ni beat ambayo tumepeana katika mazingira ambayo sisi tunawake na nilikuwa nakifanya nachokijua. Kwa people they don't know what the behind reason ya mimi kufanya, wana judge, umeelewa? Kwa mtu anakuwa anaongea anaongea anaongea, lakini wengine wanakuwa ni haters, which mimi kwangu haters siwapagi nafasi.
Yeah.
Nafurahigi tu wawepo, wananipaga tu changamoto au challenge ya kufanya vitu vingine vizuri zaidi, but it's so good kuwa na haters pia. Kwa hiyo kama unafanya kitu ambacho watu waseme unakosea au hiyo mbaya, wewe sio ufanyi kitu. Yani kama hauna ma haters huko, kama wewe ufanyi kitu.
Ufanye kitu. Yeah, lazima uwe na mada.
Umeelewa? Hata Yesu alikuwa anahubiri neno, lakini kuna watu walitokea wakampinga, hata wakiwa wanajua kwamba huyu ni mtume wa Mungu ambaye ametumwa kuleta habari na kusambaza vitu vizuri na vitu kama hivyo. Kwa mimi kama Yesu amepingwa, mi shetanani.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo so challenge kubwa sana kwangu mimi. Chengine ni ya, hiyo ndio kubwa sana, kucomment kitu ambacho kijui. Umeelewa bwana? Yeah. So hatufananishane, hatufanani bwana.
Yeah, hatufanani. Hatufanani ndo habari ya mjini, but this time. Yeah, Sheta the Sheta, Sheta, tukimaliza na maswali mawili ambayo mimi nilikuwa nataka kujua, ukiachana na Kaila, mtu gani katika maisha sasa hivi unamfikiria sana ukiachana na mwanao Kaila? Mtu gani ambayo kwenye moyo wa Sheta anytime anakuwa anafikiriwa ukiachana na mwanao Kaila?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu sio mtu mzee. Mtu.
Ulisizungumzia mtu binadamu yani.
Yeah, binadamu ya.
Nisema okay, kitu gani nikajua unafikiria. Anyways, of course angekuwa mama yangu mzazi, but rest in peace now. Actually Kaila yupo, lakini kuna Kamra pia.
Oh.
Wako watoto wangu ni wako wawili, Kaila na Kamra, lakini family, actually family kwa ujumla, yani ndio vitu ambavyo nafikiria sana. Umeelewa bwana? Yeah.
Kamla ni mtoto wako ambao kwa nini umweke naye akawa kama Kaila mzee? Wakati utasikia Kaila Kaila sio Kamla, why?
Kaila she's my first born na ndo alishakuwa pale. Kwa yuko pale yani. Yeye issue yake iko imenyoka tu kwamba yeye yuko hivyo. Yeah.
Oh. Swali la mwisho, ukiamka asubuhi Sheta the Don huwa unakikumbuka kitu gani cha kwanza kabisa kukifanya katika yani mwamko wako? Kitu cha kwanza.
Kunywa maji, kunywa maji.
Kunywa maji. Bwana Sheta anasema kitu cha kwanza kabisa akiamka asubuhi ni kupiga mawora, au sio?
Kunywa.
Bwana Sheta, mimi nashukuru sana bwana. Naomba uage Watanzania wako na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
Kaskazini TV Online, mimi naitwa Shetani Beba Kaila, Sheta the Sheta the Sheta the Sheta. Hatufanani ndio brand new song Sheta featuring Jux and Mr. Blue. You better go to my YouTube channel and subscribe, then utaangalia matukio yote ambayo yanatokea kwangu, lakini utaona video chupa moja ambalo lazima ukiamka asubuhi utakunywa nalo chai, lunch na dinner utalimalizia pia, kwa sababu chupa la kibabe sana. Watu wanasema hivyo na mimi nimekubali. Mimi nikatae mimi nani? Kwa mfano, au sio? So Kaskazini TV Online, subscribe pia YouTube channel yao, angalia maunyama, ma interview. Mimi naitwa Sheta Shetani. I love you all.
Bwana, nilikuwa na mnyama hapa wa kuitwa Sheta Shetani, leo amefanya ya kwake. Mimi nakuomba wewe Mtanzania, mwana Afrika Mashariki na dunia nzima, nenda ka subscribe pale katika account ya Sheta the Don YouTube, ucheki chupa. Mimi binafsi nimelikubali, nimelitilia mia mia, au sio? Nani wewe ukose kwenda kulicheki, au sio? Ulikuwa na Kaskazini Mix kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Kaskazini Mix, Instagram account. Pia usiache kutucheki katika YouTube account yetu Kaskazini Mix. Subscribe na kugusa notification bell uwe wa kwanza kabisa kupata update yanayoendelea kutrend. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia Kaskazini Mix. Don't miss it. Ciao.